Jua ya kwamba majira yamebadilika na Mesaya harudi kukufa msalabani tena, harudi kusulubishwa, anarudi kunyakua kanisa lake, anarudi kuhukumu dunia. Kwa hivyo sijui umesikia sauti hii ukiwa kazini ama ukiwa njiani, lakini jua ya kwamba majira yamebadilika. Na Acts, Matendo ya Mitume 17, Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Anawaamuru, haombi, ameshatenga siku ya kuhukumu. Kwa hivyo anaamuru, ni lazima kila mtu tukatubu, kwa kuwa ameweka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua. Kwake huyo amewahakikishia watu wote kwa kumfufua yeye kutoka kwa wafu. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba Yesu Kristo anaenda kuhukumu dunia, anaenda kuhukumu hii dunia kutokana na uovu wake. Kwa nini? Kwa sababu alikufa msalabani, alitupea njia ya kuepuka dhambi, alitupea njia ya kuondoka jehanamu. Lakini ikiwa tutakataa, ikiwa tutaamua hatutaki, ikiwa utapewa mkate na ukatae kukula alafu ukufe kwa njaa, hiyo ni shauri yako, haitamlaumu yeyote. Kwa hivyo jioni ya leo, tuelewe ya kwamba Yesu Kristo alipofufuka ilikuwa ni hukumu, ilikuwa ni kumthibitisha ya kwamba amekufa, amefufuka, na sasa hakuna njia ingine isipokuwa kukubali ya kwamba yeye ndiye Bwana.